Okay, and of course, the manual of righteousness by faith is the Bible.
Na pia hatimaye kabisa kitabu cha kuongoza zaidi katika swala hiki kwa imani ni Biblia.
I'm going to kneel down and pray, and we'll start.
Tutapiga magoti na kuomba.
Our Father in heaven, we thank you that you exist, and we thank you that you are looking for that faithful generation that will vindicate your name before the whole universe and that will crush the head of the devil under their feet through the righteousness of Christ Jesus. We desire to be part of this 144,000, Lord. We want to understand how to do that. Only you can explain it to us. I know, Father, you made it very clear in the Bible, but our mind is so dull. We have so few little desire to push our mind to receive your grace, and like Paul, to know nothing but Christ and Him crucified, that we are very far, far, Father. And so we come and ask you for your grace, your presence, your Holy Spirit. Bless us, Father. Make us willing to surrender everything and to give up everything so that we can come to the knowledge of Christ and Him crucified, and that His glory may be in us. This is our prayer. Guide our study together. May your holy angels be present in the room. Cast away the evil angels, and may the Holy Spirit touch the heart of each one of us at our level to understand what you want to teach us. Thank you, dear Father. Thank you for your love, and help us to love you the way you love us. In Jesus' name, amen. Amen. Okay, so we have a little bit of, we praise the Lord.
Kwa tunamsifu Mungu.
I want to go back a little bit to what we were studying. Okay. We study about the mystery, and I tell you, the whole time you are here, read these verses of Colossians time and again, time and again. It is so deep and so complete, and our mind is so far away that we need this time and time and time. Okay?
Sasa wakati wote utakapokuwa hapa, jaribu kuyarejea tena hayo mafungu ya Wakolosai sura ya kwanza, sura nzima ya kwanza, kwa sababu akili zetu zimechafuliwa sana kiasi kwamba tunahitaji tuweze kuyarudia mara kwa mara ili yaweze kukaa ndani ya akili zetu.
In all his epistles, in all his letters, Paul exposes righteousness by faith.
Katika barua zake zote Paulo anaelezea somo la haki kwa imani.
Very clearly, justification and sanctification.
Kwa uwazi kabisa anaelezea kuhesabiwa haki na kutakaswa.
Something very important yesterday, we said that this has been already effected for us, but we will get it only if we continue in the faith.
Jana tulijifunza ya kwamba haya mambo yote Yesu Kristo ameshakamilisha kwetu, lakini tunahitaji kuweza kuyahifadhi kama tutaendelea katika imani.
We studied yesterday that the end is near. We have not a moment to lose. God is looking for a generation that will go around the world and preach the message of righteousness by faith, right? And he's looking for that generation. He raised up the Seventh-day Adventist Church for this purpose.
Tumeona ya kwamba mwisho unakaribia na kwamba hatuna wakati wa kupoteza. Na Mungu anatafuta kizazi ambacho kitakwenda duniani na kuangaza nuru ya haki ya Yesu Kristo.
His people, the church is the apple of the eyes of Christ.
Watu wake Mungu. Kanisa ni mboni ya jicho la Mungu.
And he wants us to bring Jesus before the world and before the churches.
Na anataka sisi, anataka tuweze kumleta Yesu Kristo mbele ya dunia na mbele ya makanisa.
And he said only one subject must swallow all of the arts.
Na amesema ya kwamba ni somo moja ambalo linapaswa kumeza masomo yote.
Christ our righteousness.
Kristo haki yetu.
Not the little horn.
Sio pembe ndogo.
Not the beast of Revelations.
Sio wale wanyama wa kitabu cha Ufunuo.
Not the 1290 years.
Sio miaka 1290.
Are you with me?
Tuko pamoja?
We are fighting about those things. You have people, the Holy Spirit is this. No, he's not that, he's not that. This is not the subject.
Kuna watu wanazungumza kwamba Roho Mtakatifu ni huyu au yule pale.
One subject, Christ our righteousness.
Somo moja ambalo napaswa kumeza yote ni Kristo haki yetu.
We saw yesterday that the mystery is the work of redemption,
Tuliona ya kwamba sasa ile siri ni kazi ya ukombozi.
that by which everlasting righteousness is brought to all who believe.
Siri ambayo kwayo ile haki ya milele inaletwa kwa wote wanaoamini.
This a quote.
Hii ni haki, ni nukuu.
We need to ponder upon it.
Unabidi uweze kuitafakari nukuu.
He talks about the everlasting righteousness,
Inazungumza kuhusiana na haki ya milele,
the sacrifice of Christ, the law of God, and the condemnation of sin in the flesh,
kafara ya Kristo, sheria ya Mungu na hukumu ya dhambi katika mwili,
in order to raise up the law.
ili sheria iweze kutukuzwa.
And many churches will tell you, oh, the law, oh, it's done away with.
Na makanisa mengi atakwambia kwamba bwana, sheria hiyo imeshaondolewa.
It's done away with. Okay, that means sin does not exist anymore.
Kwa hiyo kama sheria imeondolewa, basi dhambi si haipo tena.
What is sin?
Kwa maana dhambi ni nini?
What is sin? The transgression of the law.
Dhambi ni uasi wa sheria.
So if the law is done away with, we don't sin anymore.
Kwa kama sheria imeondolewa, hatutendi dhambi tena, sivyo?
Right? We don't sin, right?
Hatutendi dhambi.
Why do we have to worry about anything?
Kwa nini basi tuwe na shaka na kitu chochote kile?
Do you understand? The law has not been done away with.
Sasa sheria haijaondolewa.
Then we went, I want you to, we know we consider the three angels' messages
Jana tulizingatia jumbe za malaika wale watatu.
most of the time in one way.
Mara nyingi huwa tunaangalia katika njia moja tu.
I would like us to look at the three angels' messages in another direction.
Nataka tuweze kutazama jumbe za malaika wale watatu.
Yesterday we saw the first angel's message, the first angel message.
Nataka tuweze kutazama kwa mwelekeo mwingine. Jana tuliona ujumbe wa malaika wa kwanza,
Fear God, Revelation 14,
ni Ufunuo sura ya 14
6 and 7.
mstari wa 6 na wa 7.
It says, fear God and give glory
Inasema mcheni Mungu na kumtukuza,
to his name for,
for the hour of judgment is come.
okay,
Kwa maana saa hukumu yake imefika.
and worship him
Na mwabudu yeye
that made heaven and earth. And
aliyeumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
so I don't want to go into the first and the all, but fear God.
Kwa hiyo sitaki niweze kuingia katika ujumbe mzima, lakini anasema mcheni Mungu.
Study the book of Proverbs.
Soma kitabu cha Mithali.
The fear of God is the beginning of wisdom.
Anasema ya kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima.
Who is wisdom in the Bible?
Hivi hekima ni nini ndani ya Biblia?
Who is called wisdom?
Nani anaitwa hekima ndani ya Biblia?
Jesus.
Yesu Kristo.
Give glory to his name.
Anasema ya kwamba mtukuzeni jina lake.
What does the Bible say? How much glory do we have?
Biblia inasema kwamba sisi tuna utukufu kiasi gani?
For all have sinned and come short. So how
Anasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
can I give glory to God when I don't have any?
Sasa nawezaje nikampatia Mungu utukufu wakati mimi sina utukufu wowote ule?
How? How? What is the theme of our meeting? What is the hope of my glory? Christ in me.
Kwa hiyo ili kumpatia Mungu utukufu inabidi Kristo aweze kuwa ndani yangu. Kwa maana Kristo akiwa ndani yangu ndio tumaini la utukufu.
Oops. And worship him
Anasema sasa muabuduni yeye.
that made heaven and earth and so on. Who is that? Jesus.
Anasema ya kwamba mcheni Mungu, muabudu Mungu.
What should you see in the first angel's message?
Kwa hiyo Mungu anasema kwamba mcheni yeye, muabudu yeye aliyeumba kila kitu, na aliyeumba kila kitu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Who? Jesus.
Kwa hiyo tunachoona katika ujumbe wa malaika wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo.
So we say that in 1844, God came. There's a little book I will advise you to read also. It's very beautiful. I think it's by Sutherland. It's called Christian Study in Christian Education. It's a tiny little book, and it showed you how God tried to prepare the Christian churches before the sounding of the first angel's message so that they would receive it.
Kwa hiyo kuna kitabu kidogo na kushauri kusoma kimeandikwa na Sutherland, kinaitwa
Okay? Study in Christian Education.
Masomo katika Elimu ya Kikristo. Kinaelezea jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameandaa makanisa yote kabla mwaka 1844 kupokea ujumbe wa malaika yule wa kwanza.
And he said he's making the parallel, how God tried to prepare the church for the midnight cry. And he said the same thing is going to happen for the loud cry, for the giving of the loud cry.
Sasa anaonyesha sasa ufanano uliopo kati ya Mungu alivyokuwa anaandaa makanisa kwa ajili ya kupokea kile kilio cha usiku wa manane na jinsi ambavyo Mungu angeandaa kanisa lake kupokea ujumbe wa kilio kikuu.
Okay, so God tried to prepare the churches,
Kwa Mungu alijaribu kuandaa makanisa,
but when the first angel's message sounded,
lakini ujumbe wa malaika yule wa kwanza ulipotolewa waliukataa.
they rejected it. In fact, they disfellowshiped everybody who believed into the second coming of Jesus.
Na walikuwa wanaondoa makanisani kila mmoja, wanawafuta ushirika wale ambao walikuwa wanapokea ujumbe kuhusiana na marejeo ya Yesu Kristo.
Okay? So, major rejection, but a faithful few accepted the message.
Kwa hiyo walikataa wengi sana, lakini wachache walipokea huo ujumbe.
So we see the judgment, the worship of the Creator.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hukumu na ibada kwa muumbaji.
I'm sorry, next time I will make it bigger so that you can read. He told me that yesterday. But okay. So general rejection by the Christian churches.
Kwa hiyo walikataliwa na makanisa ya Kikristo kwa ujumla.
And I know yesterday I spoke about the sanctuary. Some of you might not be familiar with the sanctuary.
Na jana nilizungumza kuhusiana na patakatifu, wengine wanaweza msiwe mnafahamu kuhusiana na habari za patakatifu.
Perhaps in one of our evening sessions when we have question and answer, we can give a little understanding of the sanctuary. We cannot do, it's so vast, it's this whole plan of redemption. So we cannot explain everything, but for you to be able to understand why the rejection of the first angel's message leads to the rejection of the Creator and the rejection of the memorial of God's creation, which is the Sabbath day.
Kwa hiyo kuna wengine mnaweza mkawa mfahamu masomo ya patakatifu, lakini tunaweza tukaangalia kama utaratibu utaruhusu. Pana mno, hauwezi ukajifunza ndani ya jioni moja. Lakini haya mambo yanasaidia kuona jinsi ambavyo kwa kukataa ujumbe wa malaika wa kwanza walimkataa muumbaji. Hayo makanisa ambayo yalikataa huo ujumbe alimkataa muumbaji, na kwa kumkataa muumbaji walikataa kumbukumbu ya uumbaji ambayo ni iko katika sheria ya Mungu.
And by rejecting the memorial of God's creation, the Sabbath day,
Na kwa kukataa ile kumbukumbu ya uumbaji wa Mungu ambayo ni Sabato,
they became Babylon.
wakawa Babeli.
That leads us to the second angel's message.
Sasa hiyo inatupeleka katika ujumbe wa malaika wa pili.
You know, I am a Seventh-day Adventist.
Unajua mimi ni Mwadventista wa Sabato,
Not because, oh, I heard it, it sounded good,
sio kwa sababu nilisikia hilo jambo likawa jambo jema tu,
but because this is what the Bible teaches.
lakini kwa sababu hicho ndicho Biblia inachofundisha.
I don't excuse myself.
Mimi sijitafutii visingizio.
I want to stand on the Bible.
Nataka niweze kusema katika Biblia, na Biblia inafundisha hivyo.
And this is what the Bible teaches. But let me tell you, if you are a Seventh-day Adventist and the Sabbath, Sabbath after Sabbath, does not bring you to the Creator,
Lakini ngoja nikwambie, lakini kama wewe ni Mwadventista wa Sabato na Sabato, Sabato baada ya Sabato haikuleti kwa muumbaji,
you're not a Seventh-day Adventist.
wewe sio Mwadventista wa Sabato,
Are you with me? You are an Adventist on the seventh day.
wewe ni Mwadventista katika siku ya saba.
Do you understand what I'm trying to tell you? If every Sabbath,
Kwa hiyo kama kila
your mind, your own understanding does not bring you back to the Creator
Sabato hauleti tena kwa muumbaji ambaye anatutakasa,
who sanctifies us, and you've been in the church for 20 years, 50 years, you're still the same, but then you want to go and say, Sabbath, Sabbath is the right day, Sabbath is the right day, you're not a Seventh-day Adventist.
na umekuwa kanisani kwa miaka 20, 50, bado uko vile vile, alafu unaenda kuambia watu Sabato ndio siku sahihi, wewe sio Mwadventista wa Sabato.
Are you with me? Okay? So everything points back to the Creator.
Kwa kila kitu kinatuonyesha kwa muumbaji.
And yesterday, we went to the book of Romans.
Na jana tuliona katika kitabu cha Warumi,
Unfortunately, we read it too fast.
tulikisoma kwa haraka sana.
But basically what Romans says
Warumi inachotuambia kimsingi ya kwamba wale watu
is that those people who rejected the Creator,
waliomkataa muumbaji,
and if I reject the Creator, I reject the memorial of his creation,
na kama nikimkataa muumbaji basi nakataa kumbukumbu ya uumbaji wake,
their mind became darkened,
akili zao zilipotoka
and they started worshiping creation
wakaanza kuabudu viumbe badala ya kumwabudu muumba.
instead of the Creator. And then we found a hint on evolution.
Hapo tukaona kwamba kuna kidokezo fulani kuhusiana na uibukaji.
I don't know if you say that in Kiswahili, but in English, in French, for example, we call nature Mother Nature.
Sasa sijui kama mnasema hivi kwa Kiswahili, lakini katika Kifaransa huwa wanamuita asili, wanaita mama asili,
You understand? And it has life.
na kana kwamba
And from that, we have pantheism.
ina uhai. Na katika hiyo tunapata fundisho kwamba Mungu yuko katika kila kiumbe.
And God said this doctrine or this teaching leads directly to, what did we say yesterday? Homosexuality.
Homosexuality. Na tunaona kwamba hilo fundisho katika ilivyoweza katika Biblia kwamba hilo fundisho la hayo masuala ya kukataa uumbaji wa Mungu na kumbukumbu uumbaji wake yanapelekea katika masuala ya ushoga.
And what do you hear today?
Na leo unasikia nini?
What do you hear today?
Unasikia nini huko?
And the Vatican surfed on that.
Na Vatican inajongea kwa katika hilo pia.
What do you hear today? Huh? Talk to me. No, no, no. I'm talking about nature and then, yes.
Climate change.
Climate change.
Sasa leo Vatican inazungumza
We need to protect nature.
sana kuhusiana na habari za mabadiliko ya tabia ya nchi, ya kwamba inabidi tuweze kuilinda basi asili.
You can't even live properly in order to protect nature.
Wanasema kwamba hauwezi ukaishi vizuri ili uweze kulinda asili.
And let me suggest to you that the Sunday law will come through that.
Labda nikupendekezee ya kwamba sheria ya Jumapili itakuja kupitia hayo.
Do you understand? The Sunday law is going to make sense. Are you with me?
Amri ya Jumapili,
Scientifically, the Sunday law is going to make sense.
yani kulingana na sayansi, sheria ya Jumapili itakuwa na mantiki.
I used to believe, okay, Sunday law, how can I ever fall in that? I know I am a Seventh-day Adventist, and I know why. I can't fall in that. But COVID
Yeye binafsi alikuwa anaamini ya kwamba mimi ninaijua Sabato bwana, siwezi nikaanguka kwenye sheria ya Jumapili hiyo, lakini corona ilimfundisha kitu kingine.
taught me something else. And so, science is going to be used to introduce the Sunday law.
Kwa hiyo sayansi itatumika ili kuweza kuileta hiyo sheria ya Jumapili.
And a lot of us will say, it makes sense.
Na wengine tunasema ya kwamba ni jambo lenye mantiki hilo.
We need to keep a day, one day, so that nature can breathe.
Inabidi tuweze kutunza siku moja basi tupumzike ili asili nayo iweze kupumua kidogo.
Read Laudato Si,
Unaweza ukasoma waraka wa Laudato wa Papa.
and you will see, you know. Okay, so those churches that rejected the first angel's message gave way, paved the way to the second angel's message that says Babylon is fallen, is fallen. And that is going to be shouted even more by God's people, by God's faithful people in Revelation chapter 18, verses 1 through 4, okay? Come out of her, my people. Come out of Babylon.
Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa pili basi ulikuja kupitia hayo, ulikuwa unasema ya kwamba Babeli imeanguka, na hatimaye utakuja utolewe tena katika Ufunuo sura ya 18 kwa sauti kubwa zaidi unasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu.
Okay? The principle of separation.
Hiyo ni kanuni ya utengano.
It's not possible for God's people to live like Babylon and say, no, we are the faithful people of God.
Haiwezekani kwa watu wa Mungu.
It's impossible.
Watu wa Mungu hawawezi wakaishi kama Babeli afu wakasema
I have somebody for the time. I have somebody for the time. You have, okay? So
hawawezi wakasema ya kwamba sisi tunaishi kama Babeli afu wanadai kwamba ni watu wa Mungu.
now you can say, me, I'm Adventist, I'm happy, you know, we are the faithful few, and 1844 came and we say, we remain faithful. But I have news for you.
Sasa unaweza kusema bwana, mimi ni Mwadventista wa Sabato kwanza 1844 ilikuja tukapokea ujumbe miongoni mwa wale wachache.
So what do you say? They rejected Jesus, right?
Kwa hiyo hao wa yale makanisa ni kwamba yalimkataa Yesu.
The creator being Jesus, okay? Then the third angel's message. Can we read it quickly?
Sasa tusome ujumbe wa malaika yule watatu.
What time is it? What time is it?
12 minutes remaining.
We mean in 12 minutes. Okay.
For your lesson together.
Huh? Yeah. So Revelation chapter 14, I'm not going to read it. You're going to read it. You know it. Can somebody tell me? Revelation 14?
Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 12, mmoja anaweza katuambia kama ameikariri.
Anybody no? Revelation 30, the third angel's message?
Aliyekariri ujumbe wa malaika yule watatu.
Okay, paraphrase it for me. What is it talking about?
Aya, nieleze kwa maneno yako inazungumzia nini?
Any man worships the beast and his image and receive his mark.
Yeah. Yes. And the? The same shall be. Okay. Paraphrase, God say, don't take the mark of the beast, right?
Kwa kifupi Mungu anakuambia usichukue alama ya mnyama.
And most of the time, what do we do?
Na mara nyingi tunasemaje?
The mark of the beast is this and this and this. It's Sunday, brr, brr, and we fight with that, right?
Mara nyingi tunawaambia watu kwamba alama ya mnyama ni hii hapa, ni Jumapili, alafu tunapambana na hilo.
Listen to that quotation.
Hebu sikia hii nukuu.
Several have written to me inquiring if the message of justification by faith is the third angel's message. And I have answered, it is the third angel's message in verity.
Anasema kwamba kuna baadhi, hii ni nukuu inatoka katika Review and Herald Aprili 1, 1890.
Right?
Anasema kwamba kuna baadhi wameniandikia wakiuliza ya kwamba hivi huo ujumbe wake kwa imani ni ujumbe wa malaika yule watatu? Nami nimewajibu ni ujumbe wa malaika watatu kiuhalisia.
So my friend, I can be denouncing the little horn, I can be denouncing Sunday worship, whatever, right?
Kwa Rafiki zangu, naweza nikawa ninapingana na ibada ya Jumapili na kadhalika,
But if I am not, if I don't have the righteousness of Christ in me,
lakini kama sina haki ya Kristo ndani yangu,
I am in the same boat. Okay?
niko katika uwanja ule ule.
The third angel's message is the message of righteousness by faith.
Kwa hiyo ujumbe wa malaika yule watatu kweli kweli ni ujumbe wa haki kwa imani.
And what does it tell us? Righteousness by faith in who?
Kwa hiyo
In Jesus Christ.
ni haki kwa imani ndani ya Yesu Kristo.
The three angels'
Ujumbe wa malaika yule watatu
messages lead us to one:
inatupeleka katika kwa mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo.
Jesus Christ. And so that message of righteousness by faith was sent by God to the church of the faithful few in 1888,
Sasa huo ujumbe wa haki kwa imani uliletwa na Mungu kwa kanisa la wale waaminifu wachache
using A.T. Jones,
mwaka 1888 kupitia A.T. Jones
A.J. Waggoner,
na E.J. Waggoner
Ellen White,
pamoja na Ellen White
and W. Prescott.
na W. Prescott.
Research that. He will talk to you about that more.
Unaweza ukawatafuta hao watu, tutaendelea kujifunza hayo mambo baadaye.
And what happened to the message?
Na nini kilitokea kwa ujumbe ule?
When God brought the message, we embrace it, right?
Mungu alipoleta ujumbe kilitokea, tuliupokea vizuri, sivyo?
It was rejected.
Ulikataliwa.
It was rejected.
Huo ujumbe ulikataliwa.
And today, let me tell you, how long? Anybody has been Adventist for 10 years, 15 years here?
Nani ambaye amekuwa Mwadventista kwa miaka 10, 15 hivi?
Nobody. You? Okay, some of you.
Kuna baadhi yenu.
How often have you heard about righteousness by faith in your church?
Hivi umesikia mara ngapi kuhusiana na haki kwa imani kanisani kwako?
Never. And what was that? Jesus was saying, I'm coming. I want to come back. The people must be prepared.
Sasa Yesu Kristo alikuwa anaambia watu, jamani, nakuja huko nabisha hodi, nataka nije, watu inabidi wajiandae.
After 1844, we came, the law was very important, we understood the Sabbath and so on, but we deviated and we put everything on the law, the law, the law, the Sabbath, the Sabbath, the Sabbath. Till today, whenever somebody wants to preach something, the Sabbath, okay? In your fruit, the Sabbath, right?
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba pamoja na kwamba sheria ni muhimu, lakini tulijikita sana kwenye sheria, sheria, sheria mpaka leo kiasi mtu anataka kuhubiri na kuambia ni sheria, Sabato hiyo hapo.
Okay? Something terrible happened in the 1950s in our church.
Kuna jambo baya sana lijitokeza kwenye miaka ya 1950 na kanisani kwetu.
We call it the evangelical earthquake.
Tunaita kwamba ni tetemeko la nchi la kiinjili.
A disclaimer.
Labda nitoe angalizo, nalipenda kanisa langu mimi.
I love my church. I do believe that God has raised this church to give birth to the 144,000.
Ninaamini ya kwamba Mungu ameinua kanisa hili, ameandaa kanisa hili liweze kuwazaa wale 1444 elfu.
I do believe that until the end. But things have happened.
Lakini kuna mambo yametokea na tunapaswa kuwa natambua hilo.
And we must be aware of that. In the 1950s, some of the doctrines have been altered.
Miaka 1950 na kuna baadhi ya mafundisho yamebadilishwa badilishwa, na tangu wakati
And ever since, instead of going heavenward, we are like this.
huo baada ya kwenda mbinguni tunazunguka tu hapa hapa.
We are turning like this. Okay? That's why we're still on this planet today.
Ndio maana tu katika sayari hii bado
The message was rejected.
ujumbe ulikataliwa.
And Ellen White tells us the terrible experience at the Minneapolis conference is one of the saddest chapters in the history of the believers in present truth.
Ellen White anatuambia katika barua ya 179 Novemba 18, 1902 ya kwamba uzoefu wa Minneapolis, mkutano wa Minneapolis ni mojawapo ya matukio ya kuhuzunisha zaidi katika historia ya waamini wa ukweli wa leo.
God started in 1888 as Johnson Waggoner, Ellen White Prescott, they were preaching the message of righteousness by faith. The latter rain started coming down.
Sasa baada ya miaka 1888 Ellen White, Waggoner pamoja na Jones na Prescott walipokuwa wanahubiri ujumbe wa haki kwa imani, Roho Mtakatifu alianza kumwagwa.
Coming down. And do you know what happened at the same time in the Congress in America?
Na unajua nini kilitokea mida hiyo katika bunge la Marekani?
The Sunday law came.
Walileta sheria Jumapili.
And Jones is the one who went to defend religious liberty.
Sasa Jones akaenda kule ili aweze kulinda
Do you understand?
uhuru wa kuamini.
We are all waiting for the Sunday law. When it comes, I'm going to get ready.
Kwa wengi tunadhani ya tunasubiri sheria Jumapili, nasema kwamba ikifika nitakuwa tayari.
Right? We have things wrong.
Tumeelewa mambo isivyo sahihi.
When God has a people starting proclaiming the message, this is what Revelation 11 verses 40 downward is telling us. When the message of righteousness by faith will be proclaimed,
Revelations?
Daniel 11, 40 downward is telling you that the news that will disturb the king of the north, right?
Daniel. Yeah.
When this written of righteousness by faith will be experienced and the loud cry will come, we will see things actively coming to place.
Kwa hiyo huu ujumbe wa haki kwa imani unapokuja ndio uzoefu wake umeelezewa katika kitabu cha Danieli sura ya 11 kuanzia mstari wa 40 pale, zile habari ambazo zilimghadhabisha yule mfalme wa kaskazini.
Are you with me? A lot of history. I'm sorry for those of you who don't know, but please ask questions. Don't feel, oh, I don't know. They seem all to know. Let me stop so that nobody will say, don't listen to me. Ask questions. You came here. We came here to understand, to learn. Ask questions. Don't feel that 10 years ago, you have talked to me about that. I will say, eh? You know, I would not have understood anything, right? So please, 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 it's time not to, all our pride, that must go out of the window, okay? And so we must understand. If we don't understand, if we don't have knowledge, we will repeat the history, okay? I'm going to finish now.
Yeah, sasa kama unaona maswala, kuna maswala hapa huyaelewi, usione aibu kuuliza maswali ukasema kwamba unaona kama kila mmoja anaelewa hivi, mimi peke yangu ndio sielewi, ngoja ninyamaze. Uliza maswali kwa maana hata yeye mwenyewe miaka 10 iliyopita alikuwa hajui haya yote.
So let me tell you, what do we see?
Labda nikueleze.
Who is the biggest enemy of Satan?
Kwa hiyo adui mkubwa zaidi kwa shetani ni nani?
Jesus.
Ni Yesu Kristo.
And he's fighting against who?
Sasa shetani anapigana, shetani anapambana nawe, apambani na wewe hata kidogo.
Against you? He doesn't care about you. You understand? About Jesus. And he's determined
Anapambana na Yesu na amedhamiria.
that even if he knows, but Jesus will not have the victory. And if he has, it will be just a faithful little group, right?
Yaani amedhamiria kwamba Yesu Kristo asipate ushindi, na kama akipata apate kidogo tu.
The first angel's message calls our attention to Jesus. The second angel's message to Jesus. The third angel's message to Jesus.
Kwa hiyo malaika wa kwanza, wa pili na watatu, yote jumbe zote hizo zinatuelekeza usikivu wetu kwa Yesu Kristo.
And look at the goal of Satan is to get rid of God and to take his place in our hearts.
Na angalia sasa lengo la shetani ni nini? Ni kumuondoa Mungu ili aweze kuchukua nafasi ya Mungu katika mioyo yetu.
So what is he fighting against from the beginning?
Kwa hiyo shetani anapambana na nini tangu hapo mwanzo?
Against the word of God.
Anapambana dhidi ya neno la Mungu.
What did he say to Eve? Did God really say that?
Hivi alimwambia nini Hawa? Hivi Mungu, eti Mungu alisema hivi.
Today, my friend, how many of us trust in the word of God?
Kwa hivi leo rafiki zangu wangapi tunaamini neno la Mungu?
If I ask you, you say, yes, I trust.
Nikiwaambia mtasema ndio naamini.
But the first problem that comes to you,
Lakini tatizo kwanza linalokujia, tunaanza kulaumu.
we start fretting. Trust, implicit trust in the word of God.
Kuliamini neno la Mungu kweli kweli, hilo jambo hatunalo leo.
We don't have it today. Satan has a victory on that, right?
Shetani amepata ushindi katika hili.
The creative power of God.
Kuna nguvu ya uumbaji ya Mungu.
How is the creative power of God manifested?
Hivi ile nguvu ya uumbaji wa Mungu inadhihirika vipi?
Through what?
Kupitia nini?
How is the creative power of God manifested?
Nguvu ya Mungu inadhihirika vipi?
He spake and it stood fast.
Nguvu ya Mungu ya uumbaji inadhihirika kupitia neno lake, kwa maana alitamka alafu ndivyo alivyoumba hivi.
So he said evolution. There is no creation.
Kwa hiyo shetani akatuma masuala ya uibukaji, akasema uumbaji haupo.
Even among us, how many of us study the first chapter of the Bible?
Hivi hata leo wangapi miongoni mwetu tunajifunza sura ya kwanza ya Biblia?
Do you know that in the first chapter of the Bible is the whole gospel explained, the whole righteousness by faith explained?
Hivi unajua katika sura ya kwanza ya Biblia kuna haki kwa imani imeelezewa pale, mpango wote wa ukombozi umeelezewa hapo.
Do we study? So he gets rid of the creative power of God.
Kwa hiyo aliondoa nguvu ya uumbaji wa Mungu.
And how many people today believe in the lies of evolution?
Na ni wangapi leo ambao wanaamini kuhusiana na uongo ambao umetokana na uibukaji?
Almost the whole planet.
Ni karibu sayari nzima.
And even if we don't believe it, we live it.
Na hata kama hatuamini hayo masuala, basi tunaishi kufuata kanuni zake.
We live it. Even in our religious life and our spiritual experience, we live evolution.
Tunaishi hivi. Hata katika uzoefu wetu wa kiroho tunaishi kama tunaamini uibukaji.
He wants to get rid of the law of God.
Anataka aweze kuondoa pia sheria ya Mungu.
And do you know that the whole Bible is actually the description, the practical description of the Ten Commandments?
Na unajua kwamba Biblia yote, sasa Biblia nzima ni maelezo ya kiutendaji ya amri 10.
So it's God's word.
Kwa hiyo ni neno la Mungu.
How many of us today keep the day of God holy?
Sasa wangapi miongoni mwetu leo tunaitakasa siku takatifu ya Mungu?
And it's not necessary because you are Seventh-day Adventists that you keep the Sabbath day holy.
Na sio kwa sababu ni Msabato kama unaitunza siku ya Sabato katika utakatifu.
And now, God say, I put a day, I put it sanctify and so on. And now God say, I have a people, I want to sanctify them. And Satan is fighting so that we will never be sanctified.
Sasa Mungu alisema kwamba nayo siku nimeitakasa ili watu waweze kuwa katika hiyo siku niweze kuwatakasa, na shetani anataka kuzuia Mungu kuwatakasa watu wake
Because the Bible says
kupitia kuitunza siku hiyo.
that the devil will be crushed down in the book of Romans under the feet of those one who experience righteousness by faith.
Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Warumi kwamba shetani atasetwa chini ya miguu ya wale ambao wanaitunza, wanazingatia fundisho lake kwa imani.
Do you remember what Colossians says? We will be presented before God unblameable and reproachable, holy, if we continue in the faith. You remember that? Questions we want to answer morning and evening.
Sasa ni maswali ambayo tunataka tuweze kuyajibu.
What is righteousness by faith?
Hivi haki kwa imani ni nini?
What is faith? Can we truly overcome sin?
Imani yenyewe ni nini? Hivi tunaweza tukaishinda dhambi kwa nini?
To what degree?
Kwa kiwango gani tunaweza tukaishinda?
Can we attain to Christian perfection?
Tunaweza tukafikia ukamilifu wa Kikristo?
What does that mean anyway?
Huko kufikia ukamilifu wa Kristo kuna maana gani hasa huko?
Does the overcoming of perfection come before or after Jesus comes back?
Je, huo ukamilifu unakuja baada ya Yesu Kristo kuja au kabla hajakuja?
Will there be a time when we will no longer need the righteousness of Jesus Christ?
Hivi kutakuwa kuna wakati hapa duniani ambapo hatutahitaji? Hivi kutakuwa kuna wakati ambapo hatutahitaji haki ya Yesu Kristo tena?
And how does the understanding of these things affect our assurance of salvation?
Na uelewa wa haya mambo unaathiri vipi uelewa wetu wa wokovu?
So see you this evening. We will try to answer those questions, my friend. It's a matter actually of life or death. You wanted to take a picture of that? It's a matter of life or death.
Sasa hili ni swala la uzima au mauti.
Are you with me? Are you with me?
Tuko pamoja?
Okay, let's pray.
Tuombe.
Sorry for delay. I wanted to finish it. Dear Father in heaven, we thank you. You thank you that you trust us, Lord. You have given us so much, so much. And actually, we became prideful. We became Laodicea. Eh? We think we are rich and increasing good and we don't need anything and so on and so on. But we are poor, wretched, and naked, and we don't realize it, Lord. We have this pride that comes with knowledge that is not good. And I really ask you, Lord, to help us to understand what it is to be a Christian. A Christian is somebody who has Christ living in him, the hope of glory, which means we are not yet Christians, Lord. And I really pray that you help us to understand this, that you take away our pride, that you take away our haughtiness, our righteousness by works, and that you help us to understand so that you help us to allow you to put our glory in the dirt so that you can do for us what we cannot do for ourselves. We praise you, Father, because Christ is the victory. Faith in him is the victory. And we want to cultivate this faith so that we can give glory to your name. You are worth it, Father. In Jesus' name, amen. Amen. So I took some of your time. We don't have time to sing, but I will ask you to go directly to the breakfast lounge, okay?
Nimechukua baadhi ya muda wenu, lakini natamani tuweze kwenda moja kwa moja kupata.